Kwenye first two games, na tunataka tuone kwamba tunaweza kupata matokeo kwenye mchezo wa mwisho. Ili kupata matokeo manake unatakiwa kufunga na usiruhusu kufungwa, kitu ambacho imekuwa ni changamoto kubwa kwenye timu, lakini tunaamini kwamba kwenye mchezo wa kesho tutaweza kuona mabadiliko kwa maana ya improvement kwenye hiyo area ambayo imekuwa inatuletea shida mara nyingi, na kunapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu tutatoka na matokeo ambayo tunahitaji sana, kama sio kulinda heshima, lakini pia kuona kama kuna uwezekano wa kuendelea kwenye hatua inayofuatia. Ukiangalia matokeo ya Uganda na Nigeria yatakuwaje opponent, kama ambavyo tumekuwa tunafanya, na mwisho wa siku tutaamua kwamba ni nani aanze kucheza, ni nani atasubiri. Kwa hivyo mabadiliko yanaweza yakawepo, lakini pia yanaweza yasiwepo.
Summarize, please.
Yeah, as in normal life we say there's nothing permanent except changes are constant. Now we have the squad of 21 boys registered for the tournament. Always they have equal chances depending much on their position, but again, the type of the opponent we are facing. So to answer that, we might be having changes. At the same time, we might not have the changes depending much on the decision we make. But all of our boys, they have
Kama tulivyofanya vizuri hapo mwanzoni na sasa hivi tunapofanya vibaya, sio kwamba tukatisha sisi tamaa, sababu sio kila siku tutaweza kufanya vizuri sisi, lakini tunabidi tusikate tamaa, tuinuke kama tulianguka na tuweze kuendelea, sababu naamini nafasi bado tunayo na uwezo wa kufanya vizuri huko ni mkubwa sana na kuendelea na mashindano haya. Cha msingi ni tunakuja vipi katika mchezo wa kesho na tunapambana vipi tuweze kupata matokeo.
tamaa. Tunajaribu kuangalia ndani zaidi, kwetu ndani kuna nini, kwa sababu sisi tunawakilisha Watanzania wengi, sio? Kazi ya kwao ni kutusupport, kazi ya kwao ni kutuombea, kazi ya kwao ni kuhamasisha vijana waweze kufanya vizuri, sio? Lakini hatutaki kuona kwamba ile ina either tupa sisi sababu ya kufanya vizuri au inatuondolea sababu ya kufanya vizuri. Na kwa hivyo tunaamini kwenye nafasi ambayo ipo, kwa sababu we all know senior team imequalify, sio? Kwenda kwenye AFCON. Ili qualify vipi? Ili qualify tukiwa tunategemea matokeo ya Cape Verde na Lesotho, sio? So kitu chochote kwenye mpira wa miguu kinaweza kikatokea. Kitu cha muhimu ni kushinda game yako, and that's why sisi tunawaza zaidi kushinda game yetu na kuona nini ambacho kinatokea kwenye ile game nyingine. Sasa kwa vyovyote vile tunabakia na huo mtazamo, tunabakia na hayo mawazo kuona kwamba we have to win hiyo game yetu ya mwisho, na mwisho wa siku tutasubiri kule kwingine kinatokea kitu gani. Hatukuanza mashindano vizuri kwa maana ya kupoteza michezo miwili, kitu ambacho kilikuwa ni nje ya target ambazo tulikuwa nazo, but that's football, sio? Kuna wakati unakuwa na matarajio, kuna wakati unakuwa umejiandaa kupata kitu, lakini inakuwa haitokei. Inapokuwa haitokei, haupaswi kujifungia ndani ukaanza kulia wakati wote, kwa sababu utakuwa kwanza unaendelea kusikitika, na kusikitika maana yake game nyingine itakukuta ukiwa bado hauko tayari kushindana na kupata matokeo. Tunadili na watoto wa umri gani? Ni chini ya miaka 17. Hii ni platform ya kwanza kwenye maisha yao ya mpira, sio? Ndio mwanzo wanaanza. Kwa hiyo hakuna sababu ya aina yoyote katika level hii hapa kukata tamaa. Tunaamini kwamba bado safari ni ndefu, tunaamini kwamba bado kuna mashindano mengi ambayo yako mbele yao. Kwa hiyo ni lazima wabakie kuwa positive, na sisi tunapaswa kuendelea kuwasaidia kuona kwamba pale wanapokuwa wamekosea tufanye marekebisho, lakini pia watambue kwamba kwenye mpira wa miguu kuna wakati utakuwa na wakati mzuri, lakini pia kuna wakati utakuja kutokea utakuwa na wakati mgumu. Haupaswi kukata tamaa wala haupaswi kuanguka, unapaswa kusimama na kusonga mbele.
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba.
Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.